Page moja kutokea pale nchini Kenya ambayo imeandika hii taarifa ya wanaitwa Tuko Kenya. Wameandika taarifa ya huyu bwana ambaye yeye ameoa mara 53 kutafuta mwanamke wa kumpa amani na furaha. Mara 50 na ngapi? Mara 53 bwana ameoa kutafuta mwanamke wa kumpa furaha. Kwa sasa hivi ana miaka 63, anatokea nchini Saudi Arabia. Ameoa mara 53 katika kipindi cha miaka 43. Yote hiyo ili kumtafuta mwanamke atakayempa furaha na amani ya moyo. Anasema sasa katika kupata amani na wala sio mchezo, imempelekea yeye kuoa mara nyingi zaidi. Na mzee huyo Abu Abdullah mwenye umri wa miaka 63 ameoa kwa mara ya kwanza akiwa na miaka 20 tu, na alimuoa mwanamke aliyemzidi yeye miaka 6. Yani mwanamke alikuwa na miaka 26, alafu bwana Abu Abdullah alikuwa na miaka 20. Sio tunaelewana vizuri. Na katika ndoa zake zote iliyodumu kwa muda mfupi zaidi ni moja tu, ambayo ilidumu kwa usiku mmoja tu. Sijui tunaelewana vizuri. Yani katika ndoa zake, ndoa ambayo imedumu kwa muda mfupi zaidi ni hiyo moja, nyingine walau zimeendaenda kwa usiku mmoja tu. Anakwambia mwanzoni katika mipango yake hakuwa na mipango ya kuoa zaidi ya mara moja, lakini maisha yalikuwa na mipango mengine, na akiwa na miaka 23 akaoa tena. Kwa hiyo ndoa yake ya kwanza miaka 20, ndoa yake ya pili akiwa na miaka 23. Baada ya kukutana na changamoto katika ndoa yake ya kwanza, Abdullah ameweka rekodi ya kuwa mwanaume aliyeoa zaidi, na mwenyewe amesema ameoa mara zote hizo kumtafuta mwanamke atakayemfanya yeye awe na furaha, na ndipo ikampelekea kuoa mara 53 akiwa na umri wa miaka 63. Mzee huyo sasa, sikilizeni ushauri wa bwana mzee hapa. Mzee huyo ametoa ushauri kwa vijana kuwa kila mwanaume anatakiwa kuishi na mwanamke mmoja, na katika maisha mwanamke mkubwa ndio atakupa amani kushinda wanawake wadogo. Yaani mwanamke ambaye amekuzidi umri mwanaume ndio mwanamke ambaye atakupa amani kuliko mwanamke ambaye atakuwa na umri mdogo kukuliko. Wanawake mnasemaje? Au wanaume huko mnasemaje? Ushauri mnauchukua ama na nyinyi mna experience zenu kutokana na hali ya ndoa ilivyo kwa hivi sasa? Tumebonyeza linki msikilizaji. Ehe, mambo yapo hivyo. Sasa na wewe utatuambia, je, ushauri wako katika hili ni nini? Ama unapokea ushauri wa mzee au na wewe una cha kuongezea katika hiki ambacho amekishauri kutokana na hayo ambayo amepitia kwenye ndoa zake, na ndio maana amekuja na ushauri huu hapo. Napokea simu hapo msikilizaji kuhusiana na bonyeza link. Nambari yetu ya kupiga ni 0653 231352, na nitasoma ujumbe mfupi wa maandishi ambao utatuandikia msikilizaji kwenye nambari yetu ya 0683 802966. Haya, sasa tuenzetu hapa. Tuanzie kwenye ujumbe mfupi wa maandishi. Watu wanasemaje? Watu wanasemaje? Ehe, huyu hapa anazungumzia kuhusiana na uchaguzi. Shukrani sana. Haya, ngoja tumpokee huyu hapa, ana lipi la kusema kuhusiana na bonyeza link. Twenzetu kwenye line. Hello.
Ni aje sister?
Safi, unaitwa nani na unapiga simu?